Niuze. Mafuta muzishe.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Februari 15 mwaka wa 2025 na haya ni matangazo yetu ya mchana mwa leo. Nini tunakuandalia leo? Kile ambacho tumekuandalia ndugu mtazamaji, Bukavu haina bahati kwa muda kama huu, na ni tangu jana jioni hadi asubuhi, hali ambayo inaendelea katika mji wa Bukavu baada ya kusikika kwamba M23 RDF wanaendelea kusonga mbele. Uporaji unaofanyika katika mji huo haswa mchana kutwa ni hasara, ni hatari na ni huzuni. Kama mnavyoona wenyewe, ndiyo hali iliyoko mjini Bukavu tangu kusikika kwamba M23 RDF AFC wanasonga mbele na wenda wakawe tayari kuingia katika mji huo. Fununu tu na uvumi ulipelekea uporaji wa aina yake kuweza kufanyika, na eneo lililoathirika zaidi latajwa kuwa ni brasserie, yaani kiwanda ambacho kinahusika na kutengeneza pombe au mvinyo katika mji huu mkuu wa Kivu ya Kusini. Ikiwa haitoshi, sehemu za soko vile vile, soko kuu ya Kadutu yaripotiwa hali nayo hivyo hivyo kukaendeshwe hali ya uporaji. Lakini si kusema kwamba ni maeneo hayo pekee, na sehemu zingine vivyo hivyo. Wakuu viongozi wa serikali licha ya kuweza kutoa tangazo kwenye mkesha kwa ajili ya kutuliza wakahaji, wengi kwa sasa waripotiwa kutokuwa kwa sasa katika mji huo na labda maeneo walioko sijulikani. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, matukio ya vita vinavyoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia leo ndiyo hayo yanayoshuhudiwa katika mji wa Bukavu, maskani ya mkoa wa Kivu Kusini. Ni uporaji wa hali ya juu. Hatuna mengi ya kuzungumza mchana mwa leo, ila nakuomba wewe ambaye unatusikiliza kwa muda kama huu, wewe ambaye unafuata video hii, tafadhali usiondoke kabla huja subscribe, yaani kujiabone. Usikose kulike, usikose kuacha comment yako hapo, na hatimaye usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Basi hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nimekushukuru wewe ambaye ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.
Mafuta muzishe. Wewe banakupunja.